Katika maisha yetu ya sasa, furaha ni kitu cha msingi sana, na furaha huambatana na kufanya kitu unachokipenda, tena kwa moyo wako, bila kujali watu watasema nini au watakuonaje. Sababu maisha yetu ni mafupi na huwezi jua kesho umepangiwa nini, na ukashangaa huwezi pata nafasi kama hiyo tena. Twende tukapate story kidogo ya mwanamume aitwaye Chadil Deffy wa miaka 29 na mpenzi wake Anna Kamsuk wa miaka 28, wote raia wa Rusia kaskazini mwa Thailand. Walikuwa wamepanga kufunga ndoa yao mwaka 2012, lakini kwa bahati mbaya siku chache tu baadaye kabla ya ndoa, mwanamke alipata ajali mbaya sana ya gari. Licha ya juhudi za madaktari kuokoa maisha yake ndani ya chumba cha ICU, hawakuweza. Binti yule akapoteza maisha siku 6 tu baadaye. Chadil na Anna walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa miaka 10 na walikuwa wanairisha kufunga ndoa yao kwa sababu ya masomo yao kuwabana. Baada ya Anna kufariki, Chadil hakumwacha azikwe bila ahadi yao kutimia. Akaamua kufunga ndoa na maiti hiyo. Ndoa ilifunga Januari 4, 2012 huko Surin kaskazini mwa Thailand. Katika harusi hiyo, Chadil alionekana kufurahi sana huku marafiki na nduguze wengi wakihudhuria. Ndoa hiyo ilirushwa live kupitia runinga ya taifa nchini humo, huku video na picha nyingi zikizua mijadala katika mitandao. Picha nyingi zilikuwa zikionyesha Chadil akibusu maiti shavuni na kuivalisha pete kidoleni, ishara ya kwamba roho yake sasa itapumzika kwa amani. Wanandoa hao walikutana mwaka 2002 katika chuo kikuu cha Eastern Asia University kilichopo Pathum Thani, Thailand, na walikuwa pamoja kwa miaka 10, huku mara kwa mara wakipanga kuhusu ndoa yao kabla ya mwanamke Anna kufariki kwa ajali mbaya sana ya gari. Baada ya harusi hiyo na mazishi kupita, Chadil alisema, "Kumbuka kufanya unachokipenda sasa bila kusubiri kesho. Kumbuka maisha haya ni mafupi. Fanya kile unachokipenda ili kuwafurahisha wale uwapendao, wawe ni wazazi wako, wawe ni ndugu zako, hata marafiki zako." Chadil alikuwa ni mtayarishaji wa vipindi katika runinga ya taifa hiyo. Stori ya kijana huyo inatusisimua kuonekana ni kijana aliyekuwa na upendo wa kweli, ni kijana aliyekuwa anapenda kutimiza ahadi zake pindi anapoziahidi. Hivyo basi, kwa kupitia mfano wa kijana huyo au kupitia stori ya kijana huyo, tujifunze kuweka furaha yetu mbele. Tujifunze kuvifanya ambavyo tunatamani kuvifanya. Tujifunze kufanya vile ambavyo vinatupa furaha. Mwisho wa stori hii ni mwanzo wa stori nyingine. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Bye!